Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi yani kamata kamata ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu na katibu mkuu John Mnyika, bila kusahau makada wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamekamatwa tangu siku ya jana, lakini kwa mwenyekiti Freeman Mbowe amekamatwa siku ya leo. Tundu Lissu hajulikani wapi alipo, lakini kuna taarifa ambazo zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali, watu wakihoji yuko wapi Tundu Lissu kwa sababu anatumia dawa kufuatia majeraha ambayo aliyapata baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana mwaka 2017, kwamba bado Tundu Lissu anatumia dawa, lakini haijulikani wamemweka sehemu gani. Na leo Chadema wamezungumza na waandishi wa habari na kuhoji ya kwamba yupo wapi Tundu Lissu. Chadema wanasema polisi watuambie wana malengo gani na makamu Tundu Lissu, lakini pia rais mpya wa Tanganyika Law Society Boniface Mwabukusi naye pia ameandika machache kuhusu Tundu Lissu. Chadema wanasema kwamba polisi watuambie wana malengo gani na makamu Tundu Lissu ambaye wanajua anatumia dawa kutokana na maumivu ya risasi alizopigwa Dodoma mwaka 2017. Wamemkamata, wamemficha, hatujui yuko wapi na hajapewa dawa zozote. Polisi mpaka leo hawajaonesha hawa viongozi wako wapi, na hakuna mwanasheria wala kiongozi wa chama ambaye tumewatuma kule waliko waliofanikiwa kujua angalau wako wapi. Tunataka tuseme serikali ya Samia Suluhu Hassan itusikie, jeshi la polisi watuelewe. Tunataka viongozi wetu wote waliokamatwa, wanachama wote waliokamatwa, tunataka waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Hatutoruhusu na hatutokuwa tayari kuacha viongozi wetu hawa na wanachama waliokamatwa bila sababu walale kwenye selo za polisi leo. Waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Ni Benson Kigaila, naibu katibu mkuu Chadema, akiongea na waandishi wa habari leo Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa TLS, naye pia ameandika machache, lakini kubwa ni kuhusu mwanasheria mwenzao Tundu Lissu. Lakini pia tetesi zilikuwa ni nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wakienda mbali zaidi na kudai ya kwamba Tundu Lissu siku ya jana ni miongoni mwa viongozi waliopigwa kabla ya kuingizwa kwenye gari za polisi, na kufuatia hapo hajaonekana ya kwamba alikuwa amepelekwa wapi. Lakini kubwa ni kuhusu dawa ambazo Lissu anazitumia. Lissu tunafahamu katika shambulio ambalo alishambuliwa mwaka 2017 akiwa Area D jijini Dodoma, hadi leo bado kuna dawa ambazo anazitumia. Kwa hiyo kukamatwa kwake na polisi siku hii ya leo kunaibua utata kuhusu dawa ambazo Lissu anazitumia. Kwa upande wa Boniface Mwabukusi, kitu ambacho aliweza kukiandika, kwanza tukianza tangu siku ya jana, aliandika kuhusu kukamatwa kwa watu. Boniface Mwabukusi aliandika, tunafuatilia kwa ukaribu suala la mamia ya wananchi wanaozuiwa na kukamatwa na polisi ili wasiende kujumuika katika haki zao za kidemokrasia mkoani Mbeya. Lakini pia ameandika hapa, tutatoa msimamo wetu punde, na kwa wakati huu mawakili wa TLS Iringa wanafuatilia jambo hili kwa ukaribu zaidi. Hii ilikuwa ni jana baada ya kamata kamata ambayo ilianza barabarani watu wakiwa wanaelekea Mbeya ya kukamatwa na jeshi la polisi. Naam, na baada ya hapo kwa siku ya leo tena akaandika posti zingine mbili, lakini pia hii ya mwisho ni kuhusu Tundu Lissu. Naam, na hii posti ya pili ambacho amekiandika hapa ni kuhusiana na taarifa ya jeshi la polisi ambao walitoa taarifa kwa umma. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa halijapiga marufuku kufanyika mikutano ya nje ya hadhara na ile ya ndani, ili mradi inafuata matakwa ya sheria za nchi. Kilichopigwa marufuku ni mkusanyiko uliokuwa umeitishwa na viongozi wa Chadema huko jijini Mbeya kwa kivuli cha kuadhimisha siku ya vijana duniani. Kitu ambacho amekiandika hapa Mwabukusi ameandika, kwa hiyo tatizo hapa ni Chadema. Aliyeandika barua hii sijui kama aliisoma na kujipa muda kutafakari maudhui yake. Lakini kitu cha tatu ambacho amekiandika hapa Mwabukusi ameandika, wewe unayemshikilia Tundu Lissu Antipas, Bila kuzingatia mahitaji yake ya kiafya utawajibika binafsi kwa madhara yoyote yatakayomfika. Hakuna kosa lolote alilotenda yeye na wenzake waachiwe mara moja. Usalama wa wakili mwenzetu na wote waliokamatwa ni kipaumbele chetu. Hiki ndicho alichokiandika Boniface Mwabukusi, lakini pia watu hapa wametoa maoni yao. Huyu anasema hapa kuna rais bwana, lakini pia mwingine anasema safi sana mheshimiwa wakili msomi Mwabukusi kwa kupaza sauti kwa anayemshikilia Tundu Lissu, atawajibika in his personality capacity, kama Lissu atapata madhara. Lakini pia mwingine anasema majina ya mawakili wote walioshikiliwa yawe noted, Rukeni High Court watolewe nje, then walioshikiliwa wote wapeni msaada wa kisheria, member and public at par. Lakini pia mwingine anasema kosa walilifanya hata ukiwauliza polisi wataanza kushangaa. Lakini pia mwingine anasema atawajibika kwa vitendo. Lakini pia mwingine anasema hebu toeni mfano kwa mmoja ili waelewe kuwa wanasheria huwa hawataniwi. Lakini pia mwingine anasema kwamba step in physically wailing. Lakini pia mwingine anasema lazima kushughulika na hawa polisi in their personal capacity. Lakini pia mwingine anasema mwamba katoka hadharani sasa, na mwingine anasema asante sana wakili kwa kupaza sauti, maana watu wanafanya makusudi na wanafanya wanavyotaka kwa uhuru bila uoga. Lakini pia mwingine anasema kwamba haki za mawakili na wengine zizingatiwe. So kila mmoja hapa amekuwa na maoni yake kufuatia hiki ambacho amekiandika rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society, wa rais mpya Boniface Mwabukusi. Lakini pia tuliache kwako, tuachie maoni yako, na kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.